Juma Ayo. Juma Ayo, habari za hapo ulipo Juma Ayo?
Nzuri, mkali wa dimba, habari za hapo studio?
Ya bwana, sisi tuko vizuri sana sana. Karatu anasemaje hapo Ayo?
Bwana Karatu kuko sawia kabisa, tuko sambamba hapa unaweza ukasema, kwa sababu hali ni nzuri, japo ni hali fulani hivi ya kuna baridi sana lakini sio tatizo na tumeamka salama kabisa.
Naam. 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 Kabisa.
Tunasubiri kuona baadaye mambo yatakwenda namna gani, lakini kusema ule ukweli, tangu jana nilipofika hapa na nikitazama mazingira ya Karatu, unajua mji huu watalii wengi sana, kwa hiyo vumbi nyingi, lakini baridi kali, lakini mwisho wa siku mji umechangamka kwa sababu michezo inafanyika hapa.
Kabisa. Na lengo la Juma Ayo kuwepo hapo, umekita kambi juu ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Bila shaka baada ya kutua hapo kuna machache na mengi ambayo umeyadonoa na wasikilizaji wetu wanakusikiliza hivi sasa. Karibu.
Ya kusema ukweli, jana tulipata nafasi ya kuonana na baadhi ya viongozi wachache wa timu ya taifa, na unajua pia changamoto nyingine hapa ni changamoto tu ya kawaida kwamba hoteli ziko mbalimbali, na hivi ninavyozungumza na wewe ninaelekea huko aliko Stars, ambapo naamini pia muda mchache baada ya kipindi hapa watu watakuwa wanaona kwenye mitandao yetu ya kijamii yale ambayo yatakuwa yanaendelea na mazungumzo ambayo tutafanya pia na wachezaji pamoja na makocha, japo kocha mkuu ametoka kidogo, lakini atakapofika basi tutapata wakati mzuri wa kuzungumza naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nilikuwa na Dani Msangi ambaye amekuwa ni mratibu na HOD wa timu ya taifa pamoja na meneja, tukizungumza na wao wamenipa picha jinsi hali ilivyo kwamba kikosi kiko vizuri na wanaamini mashindano haya madogo ama tunasema mashindano madogo ya CECAFA yanakwenda kuwasaidia pakubwa sana ukilinganisha na watu ambao walikuwa wanafikiria mashindano haya kwamba pengine yamekuja katikati na kuna mashindano. Lakini mfano kama jana tumepokea Senegali mkai, na wao wenyewe wanakuambia bwana, haya mashindano wao wanayapenda kwa sababu wanataka kupima kikosi chao na inawasaidia kuzoea mazingira ya Tanzania, kwa sababu watakapomaliza mechi, na leo Senegal wanacheza na Uganda, alafu Jumapili wanacheza na Taifa Stars.
Naam. Yeah.
Baada ya hapo wanaondoka moja kwa moja kwenda Zanzibar, kwa sababu wao ni kundi D, na kundi D wao watakuwa wanatumia uwanja wa Amani pale pamoja na mataifa kama ya Sudan.
Yeah.
Kwa hiyo wanasema wanataka kutumia mashindano haya, hizi mechi chache wanazocheza kupima kikosi, lakini pia kuona wenyeji wa mashindano kwa maana ya Tanzania pamoja na Uganda ambao pia wana wenyeji pale kwao, ni namna gani wamejipanga kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo kusema ule ukweli, kitu ambacho mimi nimekiona ni namna ambavyo kuna seriousness mkubwa sana ambao upo kwa hizi timu. Lakini mkali wa dimba, hata wa Kenya ambao waliondoka, kama unakumbuka, wamekuwa na mgogoro mzito baada ya kocha wao kusema hawezi kukaa kwenye labda hoteli za namna ambao walikuwa wamepewa, mara ratiba wakaamua kuondoka.
Ndio, ndio. Naam.
Lakini jambo zuri ni kwamba Wakenya ambao waliambatana na timu ya taifa bado wako hapa. Wamesema sisi hatuondoki, tunaangalia mashindano haya mpaka yatakapomalizika. Na wao wengi wakiwalaumu pia timu yao ya taifa kwa nini waliondoka na kuacha haya mashindano ambao kwao wanaona kama ni mazuri.
Okay.
Kwa uchache hiyo ndio hali halisi, na baadaye nitakapokita kambi kwenye national team pale tazungumza na wachezaji na niweze kusikia wao wana mtazamo gani kuhusiana na hizi mechi ambazo wanacheza ya CECAFA, lakini pia wanayafikiria vipi mashindano ya CHAN ambayo yataanza kurindima tarehe 2.
Yeah. Bila shaka Juma Ayo, katika picha tu ya kawaida ukitazama timu yetu ya taifa ya Tanzania jana, hamasa kuelekea CHAN imezinduliwa. Naona mwamko wa Tanzania umekuwa mkubwa sana kuelekea katika michuano hii ya CHAN. Unafikiri nini kimebadilika kwa haraka haraka Ayo?
Ya, ni kweli, na bahati nzuri jana usiku nilipata nafasi ya kuzungumza kwa muda mrefu na rais wa TFF ambaye pia amefurahishwa na namna ambavyo hamasa zinaendelea, lakini tujipongeze sisi pia wanahabari na hasa kipindi chetu cha Crown Sports, ukiangalia namna ambavyo tangu mwanzo tumeanza kuchagiza na TFF kupitia Ndimbo, namna ambavyo wamekuwa wakitia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye mashindano.
Ndio. Naam.
Na kama unafahamu mkali wa dimba, watu wa Tanzania wanapenda timu zao za klabu zao, lakini ukiangalia kwa namna ambavyo sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa, jezi watu wananunua.
Naam. Ni ukweli.
Nimepata meseji nyingi hata za DM, watu wanataka jezi za timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo inanipa picha kwamba pengine kama una kumbukumbu wakati ule tunafuzu kwenda AFCON ambapo watu walijaa dhidi ya Uganda pale, naanza kuiona kwenye mechi yetu ya kwanza.
Naam.
Lakini lazima pia wachezaji wafahamu kwamba kama watu wakijitokeza, Hans mara nyingi anasema kwamba matokeo mazuri huleta watu.
Naam.
Tunatakiwa kwamba pamoja na huu mwamko ambao sisi tunaendelea kupiga kelele kwenye vyombo vya habari pamoja na mashindano kama haya, mechi ya kwanza timu ya taifa ikifanya vizuri, naamini kabisa kwamba haya mashindano tutatia fora na tutafanya vizuri, na pengine CAF wataona umuhimu wa kwa nini walitupa mechi ya ufunguzi na hata mechi mashindano yanayokuja ya AFCON ambao sisi pia tutakuwa wenyeji, tunaweza tukapata sasa fursa ya ku final mechi ya mwisho kabisa.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo kilichoongezeka ni huu mwamko wa Tanzania kusikiliza sasa.
Yeah.
Kila wakati tunawapa kile ambacho wanataka kusikiliza kutoka kwenye national team. Licha ya kwamba kwenye vipindi vyetu pia tunazungumzia Simba na Yanga na mpira wetu kwa ujumla, lakini unaona tumetenga muda kwamba tunataka kuizungumzia timu ya taifa.
Yeah.
Sasa hichi ambacho kinakwenda kwenye masikio ya watu kila mara uongeze zaidi msisimko na mwamko. Kwa hili nadhani ndio kitu ambacho kimeongezeka, na huko nyuma kilikuwa kinakosekana. Kwa unakuta watu pengine hata kuizungumzia national team watu hawezi kuipa hiyo airtime, lakini sasa tumeona no, sisi ni wenyeji, serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa kuandaa miundombinu, basi haya mazuri tuyazungumze, at least sasa watu waweze kuona ni kwa namna gani tunakwenda kuisupport Stars na kusupport mashindano ambayo yamefanyika kwa mara ya kwanza.
Kabisa.
Kwa mimi nadhani hilo ndo nimeliona, lakini pia hata hapa nimeona watu ni wengi sana ambao wanakwenda kwenye mechi, na leo hapa uwanja hapa ninavyozungumza barabarani watu ukipanda vyombo hivi vya usafiri wanamwambia bwana, sisi jioni tutakwenda kuangalia mechi, tunataka tuwaone Senegali.
Naam.
Kwa hiyo unaona kabisa kumbe huu mwamko hauko tu Dar es Salaam, upo mpaka kwenye mikoa mingine, watu watakuwa wanafuatilia, watu watakuja kwenye mechi Dar es Salaam na wengine watakuwa wanaangalia kwenye TV kupitia Azam. Kwa hiyo naamini mwamko ni mkubwa sana, mkali wa dimba.
Na ukweli ni kwamba ayo, nimefanya tafiti ndogo tu isiyo rasmi. Nimeona baada ya hizi hamasa mikoani huko pia napokea simu za wadau wengi sana wa soka, na niseme tu kwamba wachezaji wa timu ya taifa wana deni kweli kweli.
Ndio
Mimi naiona support kubwa sana kuelekea CHAN.
kabisa kabisa.
Wachezaji wa timu ya taifa wana deni kubwa sana kwa sababu kwenye ishu ya Watanzania kwenda kwenye michuano ya CHAN, naamini watajitokeza kwa wingi kweli kweli. Watajitokeza kwa wingi kweli kweli.
Mkali watu watajitokeza, na unajua watu wanapenda furaha.
Naam, naam. Naam.
Football ni mtoko, football ni furaha. Ndio maana Simba akishinda watu wa Simba wanafurahi, Yanga wakishinda watu wa Yanga wanafurahi.
Kabisa.
Watu wanataka wakienda kwenye mechi wasitoke vichwa chini. Sisi ni wenyeji.
Kabisa.
Tukijaza uwanja kama ambavyo tunawaahidi watu kwamba tunatakiwa tukajaze uwanja tukiwa tumevaa jezi za timu zetu za taifa, basi matokeo yapatikane. Ndio hilo deni unalolizungumza.
Naam.
Sasa hili linabaki kwa benchi la ufundi, kama shirikisho watakuwa wamewaandaa vizuri timu ya taifa. Sasa benchi la ufundi wanachagizana na wao kwamba bwana, watu wamekuja, tunatakiwa tusiwaangushe. Unajua ukishinda mechi basi tayari watu wanaanza kuona hii timu tuna uhakika wa kuchukua kombe na kubakiza kombe nyumbani. Na mara ya mwisho tulikaa hapo tukasema kwa sababu fainali itachezwa Kenya, sisi tutakwenda kuchukulia kombe pale pale Kenya, unaona, na kurudi nalo Tanzania.
Ndio.
Sasa tunakwendaje kufika mpaka Kenya kwenye final? Ni lazima mechi yetu ya kwanza ya tarehe 2 ifungue njia sasa, na watu ambao wanatusikiliza kila siku tunawaambia twendeni uwanjani, twendeni uwanjani na jezi ya timu ya taifa, waende pale, wakitoka tuwaoji nje pale wakiwa na furaha.
Yeah.
Kwa hiyo hili ni deni kama ulivyosema, kusema ukweli, lakini ni swala la kiufundi ambao tunaachia benchi la ufundi.
Kabisa.
Sisi tuendelee na ya kwetu yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, kupiga kelele na kuhamasisha Watanzania kwenda uwanjani. Lakini mimi pia nimefurahi, nilikuwa naongea na CEO wa CECAFA Bwana Auka Gecheo, na nimempongeza pia, nikamwambia mlichokifanya kuleta mashindano haya madogo hapa ni jambo zuri, kwa sababu mnatengeneza awareness ya hizi timu kujiandaa kwa ajili ya mashindano yenyewe, kwa sababu hawa hawa ndio wataenda kukutana kwenye hayo mashindano ya CHAN.
Naam.
Hakuna timu mgeni. Leo ukicheza na Senegali, kesho unakutana naye, mnajua kwamba tulicheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo tuwapongeze CECAFA, lakini tupongeze Tanzania na kupitia TFF ambao wamekuwa ni wenyeji, lakini sasa mashindano yenyewe namna gani tunakwenda kuiapproach.
Naam. Yeah.
Ndio hivi sasa Watanzania tujipange na wadau waendelee kujitokeza kununua ticket, lakini pia kununua vifaa kama jezi ili watu waende uwanjani kwa ajili ya timu yetu ya taifa.
Basi sawa sawa ayo, na pasi na shaka baadaye kwenye Joga Bonito pia tutapata taarifa kwa uzuri, lakini pia kupitia vipindi vyetu baada ya sisi kutoka hapa jirani, The Throne na vingine vingi, Kasiri pia utatupasha habari huko kwa kina na kwa undani zaidi. Asante sana ayo.
Nashukuru sana, nashukuru sana, na ninakumbusha tu kwamba saa 9 mechi itakuwa ni kati ya Senegal dhidi ya Uganda.
Naam.
Kwa hiyo pale mambo yote ambayo yatakuwa yanaendelea uwanjani, watu wasiache kufollow ukurasa wetu wa Crown FM, watu wataona
Swadakta wa swadakta, hakika kabisa Juma Ayo.
mambo.
Asante sana, asante sana Juma Ayo. Tuna agana naye hapa na makubwa zaidi utayapata kutokea huko Karatu katika mashindano madogo ya CECAFA. Timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ipo hapo, na punde tu hapa tunaungana na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.